Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Jumapili ya mwezi wa 7 tarehe 3, kwanza nikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ya mwezi wa 7 tarehe 3 ya leo, nitaka niseme mambo makubwa matatu muhimu. Kanuni ya maombi. Yesu anasema katika Biblia, kila amwendee Mungu lazima aamini Mungu yupo. Usiombe kama uamini kuwepo kwa Mungu. Usiombe kinadharia, omba kihalisia toka moyoni. Katika swala zima la kuwepo kwa Mungu, usiombe kinadharia. Nadhani unafahamu nini maana ya nadharia. Nadharia ni jambo la kufikirika kwamba lipo wakati huna uhakika kwamba lipo. Usiombe hivyo. Wanasema nadharia na vitendo. Kuna nadharia. Kwa kuomba katika uhalisia ni vitendo. Swala la kuwepo kwa Mungu kwako isiwe nadharia. Kwa unapoomba, maandiko yanasema amini Mungu yupo. Omba katika hali halisi ya moyoni, tena kwa dhati. Afu amini huyo unayemuomba yupo. Ndio maana sala ya Bwana inatupa kutafakari pale inaposema Baba yetu uliye mbinguni. Pale kuna vitu viwili, kuna uliye mbinguni, kuna Baba. Sasa nenda kule tafuta nini maana ya kuwa mbinguni. Nenda kule tafuta huko mbinguni kuna nini, ili upate uhakika wa kuomba Mungu kwa uhalisia, si kwa nadharia. Huko mbinguni kuna nini ambako Mungu anakaa, kukoje, na kwa nini Yesu anamtambulisha Mungu uliyoko mbinguni kwenye sala ya Bwana? Mbinguni kuna nini? Utapata mnyumbuko na utajua mbinguni kuna mengi makubwa na ya kutawala na ya uponyaji na ya milele. Kuna mambo yasiyokoma, kuna viumbe wakubwa wenye uwezo wa ajabu huko mbinguni. Kuna tamkwa tu mbinguni ni kuzuri, kuna majumba, lakini haina maana majumba kama haya yaliyojengwa barabara ya Moroko.
ya Dar es Salaam au makubwa kama ile daraja la kule Mwanza. Ni majumba. Hiyo ni lugha tu ya kuwapa binadamu wapate uelewa. Unasogea hapa ndio unasema Baba, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu. Maana wetu hujui wengine Mungu wao ni nani. Baba yetu sisi wenye mwili, Baba yetu. Unasimama hapo unatafuta nini kazi ya baba kwa mtoto, wajibu wa baba kwa mtoto, wajibu wa mtoto kwa baba. Kipi kinawafanya hawa kuwa shirika moja, kuwa shirika baba na mtoto? Inakuwaje mimi ni mtoto wa Mungu? Nakuja hapa, amini Mungu yupo. Yupo na upendo wake na huruma zake na rehema zake na uwezo wake usiopungua kamwe. Wakati mwingine waomba Mungu kama mimi huwa tunakufa. Waomba Mungu kama wewe huwa tunakufa, tena kwa magonjwa au kwa ajali. Au tunapata magonjwa ya kisukari, miguu inakatwa. Tunawaza huyu Mungu ambaye chifu amemuomba miaka yote, wachungaji, maaskofu wanamuomba, kwani hakumponya mtu huyu? Kwani hakumponya? Unakwenda pale kwenye Torati, yaliyo sirini ni ya Mungu, yaliyo peupe peupe ndiyo ya kwenu. Torati 9:9. Yaliyo sirini ni ya Mungu. Kuna mambo katika Biblia yanaitwa siri za Mungu, yamo katika maandiko, siri za Mungu. Na hata wengine waliopata bahati kuyaona, kuziona hizo sehemu, kuiona sehemu ndogo ya siri za Mungu, wakaonywa, hayo usiandike japo umeyaona. Soma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, siri za Mungu. Na Mungu wakati wote huwa hataki awekwe ndani ya boksi ya ufahamu wetu. Anavunja ile boksi, anatoka, anakwenda kule mbali, ili abaki kuwa Mungu anayestahili kuheshimiwa, Mungu mwenye enzi ya milele. Ndio maana kina Paulo walikufa, walifufua wenzao, lakini wao mwisho wakafa. Hiyo ni chenga ya Mungu. Wanasema ndugu zangu Wanyakyusa, Kyala Mpara, mtu ambaye alikuwa anaomba mpaka wafu wanafufuka anakufa. Mtu aliyekuwa anaomba na kuimba mpaka magereza yanapasuka anakufa, tena kifo kibaya. Maana Paulo mtume alinyongwa, mtume alinyongwa. Kwa hiyo unaona upande huu, lakini yeye kabla hajanyongwa na watesi wake, upande huu alikuwa anaona kitu kingine. Akasema naiona taji, naona taji. Akavuta karatasi gombo la chuo akaandika, mwendo nimeumaliza, nakufa nikiwa na matumaini ya kuvaa taji, imani nimeilinda, vita nimevimaliza, kazi ambayo kwayo Mungu alinileta duniani nimeimaliza. Nimewachia mchezo kwenu nyinyi. Timotheo, piga vita vizuri vya imani, linda imani, chochea karama, maana zitakuja nyakati ambazo ni za hatari. Watu watakataa mafundisho ya kweli, watageukia imani za mashetani. Nyakati za hatari zitakuja, kutatokea watu wasiotaka suluhu, hawataki suluhu, hawataki mapatano, wanaendeleza vinyongo, vinyonge, vinyongo, visasi, fitna, chuki, uhasama, uadui. Wanaacha mbegu ya uadui kwa watoto na watoto wao na watoto watu. Paulo anasema, lakini wewe na nyinyi kanisa la Filipi la Efeso, kumbukeni miaka mitatu niliokaa kwenu, niliwaonya na kuwafundisha. Tena wakati mwingine niliwafundisha kwa machozi. Sikuwaacha, sikujiepusha kusema kila neno ambalo nilizani hili nikisema litawafaa, litakufaa kama Mkristo. Kwa hiyo Jumapili ya leo ya tarehe 3, huo ndio ujumbe wangu unaosema unapoomba tambua, uwe na uhakika kwamba Mungu yupo. Yupo mtakatifu, yupo wa milele, yupo aliyeumba hizi mbingu na nchi, aliyeupiga chenga ulimwengu. Wanasayansi wote duniani waliofumbua makamera haya, meli, mataa ya kujua ubongo huko huko wapi hapa, pua sijui inahusiana huko, wamefahamu tu katika uwezo huu wote wa dunia na Mungu wana 4% tu, 96 ni maamuma, kwa maana Mungu ni mkubwa, mengine kabaki nayo mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kwenda kule mbali, nawapa ushauri vijana ambao hawajaolewa na hawajaoa, mabinti, vijana wa kike na wa kiume ambao hawajaolewa au hawajaoa. Huyu ambaye unafikiria anafaa kwa mume wako, jiridhishe kuhusu tabia yake, mwenendo wake. Kama una mpango kwamba atabadilika akinioa, utakuwa umechelewa. Wafanyie deliverance mapema watoto wako kwa kuwatafutia baba mzuri. Unakwenda kuchanganya damu na nani? Usiolewe tu kuridhisha tamaa na miemko ya mwili na maono mafupi, maono ya kuku, kwamba binti yangu nenda mbali, unachanga damu na nani? Tazama kaka wa huyo ambao unadhani kuwa mume wako. Usiseme ile ujinga, siolewi na ukoo, naolewa na ukoo. Maana iko siku utazaa wa ukoo, utazaa watoto watakaokuwa baba, watoto wako watafanana baba mdogo, tabia, pua, huruka, miguu, mpaka utashangaa, ndio utajua uliolewa na ukoo. Mimi siolewi na ukoo, naolewa na huyu, siolewa na ukoo, utashangaa unazaa mtoto wa kike tipu kwa wanafanana na mama mkwe wako, miguu, macho, pua, kichwa, mpaka tabia na mienendo ambayo ipendi mama mkwe wako, utazaa mtoto wa aina hiyo. Wachagulie watoto wako utakaowazaa baba bora. Wao watoto hawana uchaguzi. Wakizaliwa wakiwa wakubwa, wakimwona baba yao wanasema kweli mama alichagulia baba bora. Mama alichagulia baba bora anayewajibika kwa familia, baba mcha Mungu, baba mvumilivu, baba mpole, baba mwenye upendo, mwenye ukali lakini kiasi. Na ukali wa baba yetu ni ukali wa faida. Baba huwa hakemei tu kwa sababu ya hujampigia pasi. Baba anakemea kama umechelewa kuamka kwenda shule. Mama, hongera, ulichagulia baba bora, ulichanga vizuri karata. Lakini baadaye unawachagulia baba watoto wako ni baba. Wewe mwenyewe ukilitazama hilo samu lako, tabia yake ni waru waru, lakini hivyo hivyo watabadilika tu. Ngoja ndambadilisha taratibu kwa maombi, na hawabadilikagi binti yangu. Na kijana kadhalika, wachagulie watoto wako mama mzuri, baadaye watakapozaliwa waseme hakika baba ulichanga karata vizuri. Niwatakie Jumapili njema ya tarehe 3, Jumapili tulivu iliyojaa amani, Jumapili ya baraka. Wito wangu ni pale pale, tuendelee kuombea umoja wa taifa letu, Watanzania wakashikamane, upendo utawale taifa hili. Tuombe Watanzania wote wawe na wivu na rasilimali za nchi yao. Watanzania wenye wivu na rasilimali za nchi yao, wenye wivu na mbuga zao za wanyama na tembo wao, wana wivu na tembo wao na madini yao. Watanzania wenye wivu na amani yao, hawataki amani yao ichezewe wala ivurugwe. Watanzania wenye kulinda utamaduni wao, mila zao, maana ziko koo nyingi, kuna koo hizi, koo zile, kabila hili, kabila lile, lakini kabila kubwa Baba lao ni kabila linaloitwa Tanzania. Hilo ni kabila tena lenye lugha yao ambayo ni Kiswahili. Tuliombee kabila letu la Watanzania. Kabila hili kubwa la Watanzania limeze ile makabila mengine mengine, limeze Wazaramo, limeze Wandengereko, limeze Wahaya, limeze Wasukuma, libaki lenyewe kabila kubwa Tanzania lenye lugha ya Kiswahili. Mungu ana nguvu, muomba kwa imani. Mchakato wa kufinyanga nchi yetu kuwa moja ulioanza miaka 60 iliyopita utaendelea vyema barabara hata ukamilifu wa dahari, hata ukamilifu wa nyakati. Tusali, chuki za kidini siwepo, kuchukiana kimadhehebu tusiwepo. Vijana wetu waingie polini kuchapa kazi. Wale wakubwa ambao wanafungua viwanda, Mungu awabariki. Wale wakubwa wanaoagiza mafuta, Mungu awabariki. Wadogo, biashara wadogo na wenyewe wabarikiwe. Waomba Mungu aokoe taifa letu na maadui. Wengine ni maadui wa nchi yetu, lakini ni wenzetu, lakini hawana wivu na amani ya nchi yetu, hawana wivu na rasilimali ya nchi yetu. Wanaitazama Tanzania ya wao na matumbo ya watoto wao na future za familia zao, lakini hawaangalia future ya nchi yetu. Ninaamini tukimuomba Mungu wa mbinguni, Mungu wa Biblia, nchi yetu itapona. Sina maana nchi yetu ni mbaya, lakini heri kuzuia, heri kuzuia. Kama utajenga ufa, utajenga ukuta. Kinga ni bora kuliko tiba. Maana sisi ni binadamu, chochote kinaweza kutokea. Wakati wote tuhakikishe taifa letu lipo karibu na Mungu, kila mtu kwa imani yake, Wakristo kwa Uislamu, hata wale machifu wabariki nchi yetu. Dua ya kila mtu inatakiwa kwa taifa letu, lakini pia tusiishie kuomba tu, tuseme maneno sasa na tunachoomba, tutende matendo sana maombi yetu. Sio unaomba amani kuna hubiri vurugu, unaombea amani nchi kuna hubiri fitina, unaombea amani kuna wachukia Waislamu, unaombea amani na upendo na umoja kuna wachukia Wakristo. Wewe unakuwa unapayuka, uombe kutoka moyoni, unapayuka tu. Unajionyesha tu kwa watu unakaa unaomba. Unapoombea amani na upendo, wewe wa kwanza wewe kuwapenda Waislamu, wewe wa kwanza wewe kuwapenda Wakristo, wewe wa kwanza kuwapenda Wandengereko na Makonde na Wafipa na Wapangwa na Wapogoro wa Morogoro kule, wewe wa kwanza kuwapenda. Pende watu wa ndani kule Musoma ndani kijijini ambao ni Watanzania wenzako, wapende. Ishi kwa ajili ya nchi yako, ishi kwa ajili ya nchi yako. Kwa hiyo nawatakia Jumamosi njema tulivu iliyojaa baraka na ushindi. Jumapili leo Jumapili tulivu njema yenye baraka tarehe 3. Bye bye. Asante kunisikiliza. Yesu akubariki. Amen.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.